Mtazamaji, idara ya kinga chini ya Wizara ya Afya imefanya kikao chake cha kwanza kwa ajili ya mwaka huu wa fedha 2022 2023, na kikao hiki kimeongozwa na kaimu mkurugenzi wa idara hii ya kinga Dr. Beatrice Mutayoba. Tunaye hapa kuweza kuzungumza ni yapi yamejiri katika kikao hiki na kipi kilikupa msukumo hasa wa kuweza kukutana na watumishi ambao wapo chini ya idara ya kinga leo.
Asante sana kwa swali zuri. Kikao hiki ni kikao ambacho ni kati ya vikao vyetu vile ambavyo vinatakiwa kufanyika kila robo. Ni vikao vya kawaida. Kwa hiyo kimsingi hiki ni kikao chetu cha kwanza kwa mwaka huu wa fedha. Tunakutana sisi kama wafanyakazi wa idara ya kinga kwanza kukumbushana majukumu yetu, lakini kuangalia jinsi ya kuongeza ufanisi katika utendaji kwenye masuala ya kinga, kwa sababu tunajua sasa hivi kinga ndio imeshika hatamu. Tunataka tuboreshe kinga ili watu wasiugue. Kwa hiyo tunakumbushana majukumu yetu, lakini tunaangalia jinsi ya kuongeza ufanisi, lakini tunaangalia changamoto, jinsi ya kuzitatua. Kwa hiyo kwa kweli ni kikao ambacho ndio tuseme kina set the tone ya jinsi ya kuanza mwaka na namna ya kujipima huko siku za mbeleni.
Unatoa rai gani pengine kwa watumishi katika haya yaliyozungumzwa, tukihusisha swala la nidhamu lakini pia na haki za watumishi kwa ujumla?
Mimi niseme tu kwamba tufuate taratibu na kanuni na sheria na miongozo ya utumishi wa umma. Tumepata bahati leo, tulipata hapa wasilisho kutoka TUGHE, lakini tumepata wasilisho kutoka mtaalamu wetu wa masuala ya utumishi, na tunaamini kabisa kwamba tukifuata hizo taratibu basi tutakwenda vizuri. Kila mmoja atekeleze majukumu yake kwenye eneo lake, lakini pia kikubwa ni kudumisha amani, upendo, mshikamano. Hayo ndiyo yatatufanya tunakwenda to move sasa pamoja kama timu kinga ndani ya Wizara ya Afya.
Mkurugenzi, nikushukuru na nikutakia mapumziko mema jioni ya leo. Naam, mtazamaji, kikao hiki leo kilihusisha watumishi kutoka sehemu nne ikiwemo sehemu ya lishe, lakini pia sehemu ya epidemiolojia, lakini pia sehemu ya usafi na mazingira, hali kadhalika sehemu ya elimu ya afya kwa umma ilihusika katika mazungumzo ya kikao hiki. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Baki nasi.